Ni msiba mzito ambao umelikumba jiji la Dar es Salaam kwa familia ya mzee ama babu Mayumba ambaye alishuhudia watoto wake wakiwa wamefariki kwenye gari bovu. Tukio limetokea katika jiji la Dar es Salaam ambapo watoto watatu wa mtaa wa Njaro wilaya ya Temeke walikutwa wamekufa kwenye gari bovu aina ya Toyota Mark X baada ya kutoweka Oktoba 15. Miili ya watoto hao, mmoja akiitwa Jamila ambaye ana umri wa miaka 9 na Amina Kunambi mwenye umri wa miaka 7 pamoja na Yusuf Suleiman yeye ana umri wa miaka 2 ilipatikana jana 4 kamili asubuhi. Akizungumza na waandishi, babu wa watoto hao Seif Mayumba alisema wajukuu zake walikwenda nyumbani kwake kumsalimia, baadaye wakaondoka na hawakuonekana tena. Alisema alipatwa na mshangao alipowakuta wamefariki dunia wakiwa kwenye gari kwa sababu baada ya kuondoka hawakuonekana. Asubuhi nilikuwa bimaana jana, anasema mzee kwamba leo asubuhi nilikuwa nasikia harufu kali, nikadhani kuna panya au njiwa amekufa, nikaanza kutafuta ili niweze kuutoa huo uchafu ambao umo. Ghafla nikaona nzi wengi chini ya hili gari bovu. Akili ikanituma nifungue mlango ili niweze kujua kuna nini katika gari. Baada ya kuufungua nikamkuta mjukuu wangu mkubwa akiwa kichwa chini miguu juu, ameshafariki. Nilipiga kelele, watu wakajaa, tukashauriana tuite polisi ili taarifa hii iwe rasmi katika vyombo vya sheria. Mayumba ambaye ni mlinzi katika nyumba lilipokuwa limeegeshwa gari hilo bovu alisema polisi walifika eneo la tukio na kuichukua miili ya watoto hao. Sema pia na yeye alichukuliwa na polisi kwenda kituo cha Chang'ombe kwa ajili ya mahojiano zaidi. Mmoja wa majirani aliyeitwa Khadija Athman alisema siku watoto hao walipopotea walishirikiana mtaa mzima kuwatafuta lakini hawakuonekana. Alisema walishangaa jana baada ya kukuta watoto hao wakiwa wamefariki. Khadija anasema sijui watoto wetu watakuwa wanacheza wapi. Hivi vifo si vya kawaida, mimi naogopa sana. Juzi tu walikuwa wanacheza na mwanangu hapa uwanjani, leo tumeokota maiti zao. Inasikitisha na inaogofya. Tukio ya watoto kupotea ama kufariki katika vifo ambavyo ni vya utata yamekuwa ni mengi katika nchi yetu ya Tanzania, katika jiji letu la Dar es Salaam. Umakini, kuomba Mungu ili tunusurike na majanga haya ni jambo ambalo linahitajika kwa nguvu mno. Usiache kusubscribe channel yako ili kuweza kupata taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali kupitia hapa hapa Ammar Faru.